Na mdahalo kuhusu usalama wa wanafunzi wakiwa shuleni. Tumeanza mjadala na bado tunaendelea. Kwa hivi sasa, mtazamaji, tutaenda mbashara hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo mwenzangu Bramwell Bwire anazungumza na walimu. Tumsikilize.
Shukran sana Gakunga, ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa katikati mwa jiji la Kisumu na hii leo tunazungumzia swala zima la usalama wa wanafunzi shuleni. Ni swala ambalo labda huenda limekuwa likitikisa nchi kwa muda ambao umekuwa ukipita, na ulivyosema ni kweli, niko hapa na baadhi ya walimu ambao nataka niweze kuwashirikisha moja kwa moja waweze kutueleza anaitwa nani, shule ipi hii ambayo tupo, na je, mustakabali mzima wa usalama wa wanafunzi shuleni unaelewaje kuhusu swala zima za usalama wa wanafunzi shuleni, na labda je, unafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi hapa shuleni wako salama?
Shule yetu inaitwa B Shine School. Tulianzisha last year, tumekaa hapa sasa mwaka mmoja na nusu, na kwa ukweli tunahakikisha kabisa watoto wetu tunawaweka kwa usalama. Tukichagua walimu, tunajaribu sana tuchague walimu wenye hawatumii viboko, wenye wamesoma vizuri na wanajua maisha ya watoto. So tuko na policy ya kusema hakuna kuchapa mtoto yeyote. So akikosa nidhamu, kuna vile tunatetea, lakini hatuchapishi watoto at all.
Labda hapa ikiwa ni katikati mwa jiji la Kisumu, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika pembezoni kidogo, ni viunga vitongoji duni vya hapa Kisumu. Labda wanafunzi mnahakikishaje wakiwa hawapo hapa shuleni, labda wako hapa nje wanaelekea nyumbani, usalama wao uko vipi?
Watoto wetu kwanza tunawaelimisha juu ya usalama, tunawaambia wasiongee na watu wenye hawajui. Na ukiangalia shule tumeweka ukuta, watoto hawatoki bila mzazi ama bila mwalimu, so hawawezi kutoka nje wakuwe peke yao. Wakitoka nje wanakuwa na wazazi na wenye wanawachukua, na wakiwa ndani tuko hapa nao na tunawaangalia kabisa.
Nizungumze na mwalimu ambaye anahusiana na hawa wanafunzi moja kwa moja kila siku. Wanafunzi, kuna swala zima la nidhamu. Kuna mwanafunzi ambaye labda kidogo ako na nidhamu ambayo imepotoka, na wamesema hapa sheria ni kwamba hufai kumpiga mtoto. Inashuhudiwa kwingine labda mwanafunzi ameweza kupigwa na mwalimu, labda swala kama ile, nini kinafaa kufanyika?
Ni mwetu swala kama hilo halitokei, lakini likitokea kwa shule zingine kuna vitu vingi mwalimu anaweza fanyiwa, na kwa sababu hatutaki mwalimu apelekwe jela kwa mfano, tunahakikisha kwamba kila mwalimu anajua ubaya wa kuadhibu mwanafunzi, na kwa hivyo hapa shuleni mwetu sisi huwazawadi wale wanafunzi ambao wanafanya vizuri, ili wale wengine ambao hawana nidhamu waweze wakatiwa moyo, wakatiwa mioyo ili wasifanye kitendo hicho tena. Na tunahakikisha ya kwamba wazazi pia wameelimishwa kuhusu haki zao kama wazazi. Wanafunzi pia tunawaelimisha, wanajua haki zao za shule, za nyumbani. Kwa hivyo hata wakikosa wanajua kwamba nina haki hii, na kwa hivyo kuna jinsi ambavyo nafaa kukosolewa, si eti nachapwa ama nafanyiwa kile kitu ambacho kitaniumiza mwili.
Swala zima hilo la haki. Sasa naomba niweze kumaliza na ndugu yangu ambaye yuko hapa, utatueleza jina lako na vile vile utuambie, je, tukimalizia nini ambacho labda wito wako kwa wadau wote, kwa sababu unazungumzia mwalimu, unazungumzia mwanafunzi na tunazungumzia mzazi, wito wako kwa wadau hao wote watatu ili kuhakikisha kwamba shuleni ni mahala salama kwa mwanafunzi ni upi?
Kwa majina naitwa Lucas Otieno, mkurugenzi wa hii shule hapa. Jambo la kwanza ningependa kuzungumzia kuhusu hilo swali ambalo umeuliza, ni swali ya maana sana. Na kile ambacho ningependa kusema, usalama ya wanafunzi katika shule ni jukumu la kila mmoja wetu, wazazi pamoja na mwalimu. Na hata wakiwa wanatoka pale ama wanatoka kule nyumbani, ni vizuri wazazi wetu kuhakikisha ya kwamba mtoto ako salama akitoka shuleni na akifika shuleni. Na wakati wanafika mahali hapa ni jukumu letu kama walimu kuhakikisha watoto wetu wako salama. Ndio maana sisi kama shule tumeweka mikakati kabambe kuhakikisha wakiwa hapa ndani, usalama wao imewekwa juu sana zaidi ya kila kitu. Na mimi ni kama mwanaharakati ya watoto, yule ambaye anasimamia watoto na kupigania haki ya watoto, Singependa wakati mtoto anafika shuleni anapatikana na shida yoyote ya usalama. So kama shule ya B Shine, hiyo ni kitu kimoja tumeweka mbele sana. Ndio maana hata wakati uliingia hapa kwa hii shule kwa gate tulipata kuna mlinzi hapo yule ambaye alikukaribisha, na ulipata ya kwamba hii lango letu limefungwa. Yeyote yule angependa kuingia mahali hapa anaona usalama ya hali ya juu. So kama shule tumehakikisha usalama ni kitu ya kwanza, tumepeana kipao ya mbele sana. Asante sana.
Shukran sana na kila laheri wakati ambapo tunaendelea kuhudumia taifa hili. Gakunga, ni dhahiri shahiri sasa kwamba swala zima la usalama wa wanafunzi ni kitu ambacho hatuwezi kutoroka kutoka nazo, kwa sababu kumekuwepo na swala zima la wanafunzi kuweza kuadhibiwa kupita kiasi. Tumeshuhudia labda vile vya wanafunzi wa kike kuweza kuviziwa na baadhi ya watu ambao hawana hulka njema katika jamii, kisha baadaye tunashuhudia visa vya mimba za mapema na visa vya wanafunzi kuweza sana ambao labda unahitaji vile vile lazima ni sharti wote tuweze kuweka mikono pamoja kuhakikisha kwamba jamii ya kesho inakuwa ni jamii angalau jamii ambayo ina maono ya kuboresha jamii hata zaidi. Kwa hivyo toka hapa katikati mwa jiji la Kisumu, moja kwa moja kwako Gakunga studio.
Asante sana mwenzangu Bramwell Bwire.